Mahali ambako inabidi tusafiri tuseme ni mamia kilomita. Tulianza Tabora na sasa tuko Babati mkoani Manyara, mahali ambako siku ya Alhamisi kwa maana ya tarehe 6 utachezwa mchezo wa ligi kuu NBC ya Tanzania Bara. Kati ya wenyeji wa mchezo huu ni kwa maana ya Fountain Gate FC ambao wanamkaribisha mnyama Simba Sports Club. Na tuko hapa Babati. Sasa mimi nimekutana na wadau wengi, lakini kwanza nataka nizungumze na baba yake mzazi na msemaji wa klabu ya Yanga kwa maana kwamba Ally Shabani Kamwe. Na hii ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Malalamiko ya mwamuzi yamekuwa ni mengi sana, lakini hapa tuko nje na ni nje tu ya geti namba 3 la kuingilia kwenye uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa Stadium, mahali ambapo ndiko wanapotumia Fountain Gate FC kama uwanja wao wa nyumbani. Na mzee Shabani Kamwe ambaye ni baba mzazi wa Ally Kamwe, nazungumza naye sababu yeye ni miongoni mwa waliosafiri mpaka hapa mkoani Babati. Mzee Kamwe, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, alisema jamani.
Alhamdulillah.
Poleni na safari.
Hiyo pole yetu wote.
Hamna neno, hamna neno.
Sawa, tuko nje ya uwanja wa Tanzanite Kwaraa na wanasema the home of stadium, the home of Fountain Gate FC, nyumbani kwa Fountain Gate hapa.
Ya, ni kweli. Ndio tumefika.
Sawa, vipi hali yako kwanza?
Mimi niko salama, napambana.
Sawa, bana, mimi bila kukupotezea muda wako, mjadala sana mkubwa umekuwa ni baada ya mtoto wako Ally Kamwe kuandika waraka mrefu ishu ya marefari. Nadhani haijaanza jana wala juzi. Huu wimbo umekuwepo, lakini ameandika pale. Sasa baada ya yeye kuandika kile, naona uchambuzi umekuwa ni mwingi, zimekuja mpaka takwimu pale za marefari waliochezesha mechi za Yanga, marefari waliochezesha mechi za Simba. Wapo marefari ambao wanatajwa kwamba wamechezesha mechi za Yanga tu na hawajagusa mechi za Simba, na wapo marefari waliochezesha mechi za Simba peke yake na hawajagusa mechi za Yanga. Jina kama la Ahmed Arajiga, Mwinchum wameonekana wanajirudia sana kwenye zile mechi za Yanga, wamejirudia, wamejirudia, wamejirudia. Sasa wadau wakawa wanahoji kwa nini uchambuzi umekuwa ni mkubwa. Andiko la Ally Kamwe likafuata pale. Naona sasa mi nianze na wewe kwanza, ile taarifa umeiona?
Ile taarifa nimeiona na nikaisoma, lakini nikiwa siongei kama mzazi, naongea kama shabiki.
Shabiki wa mnyama.
Kama shabiki wa mnyama, siongei kama mzazi.
Sawa.
Kama sababu hata yeye hakuongea kama mtoto wa mzee Kamwe.
Aliongea kama Ally Kamwe
Ameongea kama Ally Kamwe, kaongea kama kiongozi wa Yanga.
wa Yanga. Sahihi.
Nasema hivi, ukiona unamchoma mtu sindano anapiga ukunga, ujue sindano dawa imefika.
Ukiona?
Mtu anachoma sindano afu anapiga kelele, ujue dawa imeingia. Kama dawa ingekuwa haijaingia asingepiga kelele. Sasa hivi watulie. Watulie kabisa, dawa iingie. Sababu uchambuzi aliofanya pale, amefanya uchambuzi, lakini mimi nasema kama nimecheka kidogo.
Lakini ulielewa vizuri.
Mimi nataka nicheke kidogo. Amefanya uchambuzi sawa. Natumaini aliyefanya uchambuzi ni mtu ambaye amesomea mpaka ukocha. Lakini
Kwa maana kwamba Ally Kamwe pia amesomea ukocha.
sijamtaja jina.
Mtu aliyefanya uchambuzi amesomea ukocha.
Aliyefanya uchambuzi amesomea ukocha.
Sawa.
Anayetoa hizo tuhuma amesomea ukocha. Unajua sasa hivi tukitajana majina tutaleteana ugomvi.
Sahihi.
Haina sababu. Sababu mpira sio ugomvi, mpira ni starehe. Sasa kuna wengine ukiwataja majina wanaleta ugomvi, ugomvi haupendezi. Ni mchambuzi amesomea ukocha. Katika sheria ya ukocha, katika sheria ya mpira, sheria namba 12 inaelezea mambo ya penalty. Ingekuwa ile sheria haipo, tungesema penalty ni uongo, lakini kila timu ina haki ya kupata penalty ikibidi, hata kama ni mechi zote 30 zinazochezwa apate penalty. Lakini mimi niulize, kuna sheria inayoruhusu goli la mkono?
Hiyo haipo hiyo.
Haipo.
Hahitaji kupepesa macho, haipo.
Haipo. Goli la mkono nani alilalamika? Alilofunga la mkono ambalo lilifunga huyu nani, huyu beki wao huyu.
Goli lao?
Beki wao huyu Ibrahim Bacca.
No.
Kuna goli amelifunga la mkono. Kuna nani alalamika? Kwa hiyo sasa ninachosema kitu kimoja, tunapokuwa kwenye system ya kushangilia mipira tupunguze ushamba. Umeona? Tunapokuwa kwenye system kwenye mipango ya kushangilia mpira tupunguze ushamba. Ushamba nasema kwa nini? Sababu mwenzako akipata wewe roho inakuuma. Huo ni uswahili. Tuache uswahili, tuangalie mpira. Juzi wamepata penalty mbili.
Umesikia ameziongelea zile penalty? Wao ni halali kupata penalty. Lakini sisi kupata
Kwenye mchezo gani wanaozungumza?
waliocheza juzi na Kagera na wao na penalty moja wakakosa.
Kagera Sugar.
Kuna aliyeuliza, sababu sheria ya penalty ni moja ya sheria 17 za mpira ambayo ipo. Mtu ukikaa na akili zako timamu unalalamikia penalty, ni kwamba unataka sheria za penalty zitolewe kwa timu hii, lakini kwa timu yako ziwepo. Ule bado tunaita ni ushamba wa mpira na ni ushabiki maandazi. Kwa hiyo tuacheni ushabiki maandazi, tuende kwenye ushabiki. Kipindi mwenzako yuko kwenye chati, muunge mkono, na kipindi ambacho wewe umeteleza, tafuta njia ya kujiimarisha, sio tujenge lawama. Mtu unahangaika kama kuku anataka kutaga alafu hajapata mahali pa kutagia. Hiyo haipo, hiyo haipo. Tuchezeni mpira, tuache lawama. Sasa hivi sisi hatuko kwenye ushindani na wenzetu wapinzani. Sisi tuko kwenye kujenga timu. Kwa hiyo hata tunapopata penalty isiumize roho. Sisi hatutarajii kuwa mabingwa wa timu wa Tanzania. Ubingwa bado tutawaachia wao. Sisi tunajenga timu. Tukipata ubingwa utakuwa ni bonus. Lakini sasa wakianza malalamiko sasa hivi, waambiwe wajipange, wapunguze wazee wao, wapunguze starehe, wacheze mpira, waondoe zile tabia za kutaka kupishwa ili waweze kufika mbali.
Sawa, hilo moja. Tumalize na mchezo wenu ambao umetuleta hapa Babati Manyara dhidi ya Fountain Gate FC, namna ambavyo unautazamia na hali ilivyotoka umefika hapa Babati.
Kwanza kabisa napenda niwasifu Fountain Gate kwenye hii mechi. Hawana mdomo,
Hawaongei.
hawaongei. Hicho ndio kitu ambacho na imani Fountain Gate wamejenga nidhamu ya hii mechi. Kwa maana hii mechi chochote kinaweza kutokea. Lakini wale waliokuwa mdomo, waliokopi mdomo kutoka upande wa pili, walichokipata watakipata. Lakini hapa piga ua, garagaza, pointi 3 lazima zije Dar es Salaam. Hawana ubavu wa kutuzuia, sababu tunaijenga timu yenye mwelekeo.
Hawana ubavu?
Hawana ubavu wa kutuzuia. Tunajenga timu yenye mwelekeo. Tunajenga timu ya kesho. Leo hatuna timu. Timu tunao kesho. Kocha wetu ameshasema tuko 58% ya mafanikio.
Kwa maana hiyo kwamba kama nyinyi bado mnajenga timu, manake nafasi sasa itakuwa ya watani zenu Yanga.
Tumewachia nafasi ya kuwa mabingwa.
Lakini unaona wana moto.
Ndio tunawataka waendelee na moto wao, sisi tumewachia nafasi ya ubingwa. Na sisi tunajenga timu. Tukipata ubingwa itakuwa ni bonus. Japo hatutegemei kuwa mabingwa. Maana tukisema tutakuwa mabingwa wataacha kufanya mambo ambayo hayana msingi.
Endelea kufanya kazi, endelea kufanya kazi. Oya, kaa kimya babu, endelea kufanya kazi.
Tukiendelea kuwasikiliza tutaanza kufanya mambo yetu yenye msingi, tutaendelea kuwasikiliza mambo haina maana. Sisi tunajenga timu basi.
Sawa bana, si tutaendelea kukutana kutokana na matukio namna ambavyo yatakuwa yanaendelea. Basi mimi ni kutakia mapumziko mema wakati tukiwa tunasubiri mchezo wenyewe, na dakika 90 za maamuzi ndizo ambazo zitatupa kile ambacho tumekifuata hapa ili kumjua mshindi kati ya Fountain Gate mwenyeji dhidi ya Simba.
Nashukuru sana, sisi tuko hapa Babati tunazunguka zunguka, tunaambao tunafanya biashara, tunaangalia fursa.
Ndio.
Unaweza kukuta fursa zikakutupendeza, wengine tukabaki hapa Dar es Salaam, hapa Babati kuendelea kuwekeza. Asante sana.
Sawa. Sawa, hao ni huyu ni baba mzazi wa Ali Shaban Kamwe. Mpaka wakati mwingine, hapa ni nje ya uwanja wa Fountain Gate FC, mahali ambapo utachezwa mchezo kati yao na wageni wao kwa maana ya Simba Sports Club. Fountain Gate wenyewe ndio wenyeji wa mchezo huu. So Simba kwa wakati mwingine tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila matukio ambayo yatakuwepo kwenye tukio hili la mchezo huu kati ya Simba na Fountain Gate FC.